Mkuu wa wilaya ya Ulanga Ngollo Malenya amesema baadhi ya wananchi katika kijiji cha Mzelezi wilayani Ulanga wamempiga na kumjeruhi kaimu afisa tarafa wa Ruaha George Kayola mwenye umri wa miaka 36 wakati afisa huyo akiwa katika majukumu yake ya kazi akitekeleza maagizo ya DC aliyoyatoa katika ziara yake ya kikazi kijijini hapo ya kuzuia watu wanaofanya shughuli za uchimbaji madini katika eneo hilo lililo karibu na barabara. DC Ngollo amesema afisa huyo akiwa katika kuwazuia watu waliokuwa wamekaidi agizo hilo ndipo mapambano dhidi yake yalianza na kupelekea kujeruhiwa mkononi kwa kuchanwa na silaha yenye ncha kali na pia akijeruhiwa maeneo ya bega lake la kulia.
Baada ya kupata hizo taarifa, wakati nafunga ziara yangu jioni hiyo, niliagiza afisa tarafa, kata pamoja na vijiji waende kujiridhisha kweli kama maeneo hayo kuna watu ambao wanaendelea kuchimba na wafikishe kwenye vyombo vya sheria. Ni kweli niliondoka na afisa tarafa aliamua afike eneo hilo kujiridhisha kama kweli kuna watu ambao wanachimba kinyume na taratibu za kisheria kwenye hiyo hifadhi ya barabara. Alipofika pale alikutana na mwananchi mmoja anachimba, na baada ya kumkamata wakati akimpeleka kwenye ofisi za kijiji, yule mwananchi alipofika kwenye kijiji ambapo kuna watu wengi, alianza kuhamaki kwa kuzungumza lugha ya kiasilia ya Kipogoro, ambapo afisa tarafa hakuelewa neno hata moja. Baadhi ya wananchi walimvamia na kuanza kumpiga marungu, wengine na mapanga, wakamjeruhi. Lakini tulipata taarifa kwa wasamaria wema kwamba afisa tarafa amevamiwa. Nikaagiza OCD mara moja afike na kuokoa maisha ya afisa tarafa. Kweli alifika na akakuta afisa tarafa amejeruhiwa vibaya, akakimbizwa hospitali ya wilaya ambapo nilikuwepo mimi pamoja na watumishi wa idara ya afya tukisubiri tuone namna gani ya kuweza kuokoa maisha ya afisa tarafa huyo.
Wakati nafika hapo hospitali, tayari tulipokelewa na madaktari ambao tayari walikuwa wameshapokea maelekezo kwamba kuna mgonjwa anakuja kutoka halmashauri ya wilaya ya Ulanga. Kwa hiyo nilipokelewa, lakini nilikuwa na hali mbaya, nilikuwa sijitambui. Nikaanza kuhudumiwa. Baada ya huduma nzuri bora kutokana na maelekezo ya viongozi, na sasa naendelea vizuri, wamenihudumia kila wakati na kwa wakati. Naendelea vizuri. La hata hivyo, sio tu huduma za madaktari, hata viongozi wa kwangu ambao walipigana kuokoa maisha yangu na mpaka kunifikisha hapa, bado wamekuwa wakinitembelea mara kwa mara kuja hapa wakiongozwa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mkurugenzi, kamati ya timu ya ulinzi na usalama na viongozi wote kwa pamoja. Kwa hiyo kwa sasa kutokana na jitihada hizo, huduma hizo na huo upendo, naendelea vizuri sana. Namshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na kamati ya ulinzi na usalama, lakini pia mkurugenzi kwa upendo wao, na kutokana na upendo wao sasa hata sasa najisikia kuwa na amani, na Mungu akijalia si muda mrefu, kutokana na maendeleo ya afya yangu naweza kuruhusiwa.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.